Kitengo hichi cha nyanya cha soko hili kuu la Stereo ambalo ni soko la historia kubwa. Hili ni soko ambalo lina halmashauri ya manispaa ya Temeke linalitegemea kwa 90%. Ni soko kubwa ambalo linalisha watu tofauti. Leo niko kitengo cha nyanya na viongozi, ikiwa pamoja na makamo mwenyekiti wa soko hili la Stereo, niko naye hapa na pamoja na wazee, kamati hii ya wazee. Kwa hiyo tuko pamoja na leo wameamua kujiunga Samialism kwa sababu wameona Samialism ni nini na kutangaza hizi 4R za mama ambazo ni maridhiano, ustahamilivu, kujenga upya na mabadiliko, na pia udugu, upendo na amani. Na huu ndio udugu tuliofanya leo. Tuko hapa katika soko la Zakhem. Hapa kwa ufupi namuona soko la Stereo, kumradhi, soko la Stereo. Niko na makamo mwenyekiti wa soko la Stereo. Tupe kiufupi juu ya 4R za mama, umezielewa?
Nashukuru mheshimiwa. Kwa kweli kwanza nikusifu kwa ujio wako na kujua kwamba Temeke Stereo ndio soko kubwa, unakuja kuwapata watu mbalimbali ikiwemo hapo ulipoanzia kwenye kitengo cha nyanya.
Asante sana kiongozi. Je, hizi 4R za mama umezielewaje?
4R za mama nimezelewa kwa kwamba ni kitu ambacho kinatengeneza amani, na kama wimbo wetu ni amani, basi kwanza nipongeze haya mawazo sikayapata wapi. Mimi nashukuru sana katika hili na tumuombee kwa Mungu uchaguzi uende salama,
Amin.
na mama tumpe tena mitano tuangalie tunakokwenda. Kwa hiyo
Asante sana kiongozi wetu. Nataka nikuulize swala moja la kiuzushi hapa. Je, juu ya sekta ya michezo mama yetu, je, hii amegusaje kwa kiasi fulani hivi?
mimi katika mwangalizo wangu toka alivyoingia madarakani kama rais, naona akapendelea sana upande wa michezo na tumeinuka kwa kutosha kiasi kwamba hata cha kuongea sasa hivi hatuna, tunangojea kombe tu bwana Simba tulete.
Asante, Mungu atubariki na atuombee Simba wa